Wa wiki mbili zilizopita, wiki tatu, tulifanya mkutano pale, wananchi wa Nanda mkaniambia kwamba mnataka kituo cha afya, na niliahidi hapo hapo kwamba nitaleta mifuko 150. Mifuko 150, wazee wa Nanda, niye ndo wazazi wangu, nimeileta hapa Nanda ili kusudi tuanze kujenga kituo cha afya. Lakini pamoja na kuileta, mimi mnavyojua ni mbunge ninayetokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi bunge linaendelea, nimetumwa na Mheshimiwa Rais kuja kuwaambia na wasalimia sana Mheshimiwa Rais. Wangapi mnatupokea salamu?
Kuiona hii dunia. Na leo tunataka tujenge kituo cha afya kupitia siku ya Jumamosi. Mheshimiwa Maganga, wakati ukiwa bungeni, mimi katibu wako nimewahi kufika hapa zaidi ya mara tatu Nanda. Tuna mawasiliano mazuri na Mheshimiwa diwani. Watu wa hapa kilio chao kikubwa umekijibu leo. Kama ni barabara wanazo za kutosha, bali zimebakia tu karabati karabati. Kama ni sekondari nzuri ipo hapa. Kama ni kisima cha maji kiko hapa. Kama ni umeme upo hapa. Sasa Jumamosi bwana, Jumamosi, Jumamosi oye! Nikisema Jumamosi, siku ya Jumamosi oye!
Ndugu mbunge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya anakusalimia sana na ameniambia nifikishe salamu zake kwa wananchi kuwa yuko pamoja na wewe na chama kinaendelea kutoa huduma kwa wananchi. CCM oye!
Nendeni, ramani ikija wa halmashauri kuwaletea ramani wananchi, jitokezeni, nendeni mkachimbe msingi. Kama una tela la punda, sogeza mchanga kidogo. Diwani atatoa mwongozo pamoja na mtendaji wa kata. Na mimi nina imani mtaendelea kuwa mbunge tu, kwa sababu sioni mtu wa kunitoa kwenye ubunge hapa. Na nyie huwa mnaniambia kwamba tulishamaliza. Tutazidi kuleta pesa za serikali pale ili wananchi wa Nanda wawe wanatibiwa kwenye kituo chao cha afya pale. Na mimi nimeshamwambia hata waziri wa afya ndugu yangu Moren, na ameshakubali. Pale Lulembela kipindi tunaingia madarakani hatukuwa na kituo cha afya pale. Nilipoingia madarakani, ziara ya kwanza nilifanya Lulembela, wakanipatia bilioni 1 kupitia TASAF, na mpaka sasa hivi vituo Lulembela pale vinafanya kazi vizuri. Lakini pia pale ile kata tunayoenda pale jioni Ikobe, na penyewe hapakuwa na kituo cha afya. Leo hii kuna kituo, wakina mama wanajifungulia pale pale. Kwa hiyo malengo yangu pamoja na Mheshimiwa Rais ni kuwaona wananchi wa Nanda wanatibiwa kwenye maeneo yao, huduma zote ziweze kuwa fiti. Napenda niwaombe wananchi wa Nanda, kata ya Nanda ina vijiji vitano. Tuna Nyang'holongo, tuna Muungano, tunayo Kisumo, tunao Nyang'hwale pamoja na Nanda, ndo hapa tulipo. Niwaombe viongozi wa kata, washirikisheni wananchi wote wa kata tano hizi. Mwenye 200 atoe 200, mwenye 500 atoe 500, mwenye 300 atoe 300. Lengo na madhumuni tufanyeje? Tufanikishe kazi yetu. Tena mwaka huu natamani mwezi wa 10 nikija kufanya kampeni hapa, nikija kumuombea Rais Samia Suluhu Hassan kura hapa, nikute majengo yanakamilika pale, ndio itakuwa furaha yangu na ubunge wangu nitauona wa maana. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wa kata, kaeni, mkae na wananchi muwaeleweshe, bwana mbunge ameleta ajenda hii, ametuma na rais, ili kusudi kazi ianze kufanyika. Simenti ile natamani mnipigie simu kwamba imeisha, ili mimi nione namna tena ya kuweza kuongeza simenti nyingine tena ili kazi isisimame. Nanda oye! Itakapofika tarehe 27 mwezi wa 6 kitakoma. Maganga nitakuwa raia, na hapo mnisikilize vizuri sana. Nitakuwa raia wa kawaida sana kama mwananchi wa Mpakali, na nitarudi kwa baba yangu kuchunga ng'ombe kwanza, kwa sababu tayari nitakuwa sina dhamana ya uongozi. Nitaishi maisha yangu ya kawaida sana. Niwaombe wananchi wa Mbogwe kata ya Nanda, jitokezeni kuchukua fomu kwenye ubunge. Msiniogope kwamba sijui Maganga hataki. Haya mamlaka tulionayo ni neema kutoka kwa Mungu. Hata mimi usifikiri kwamba labda napenda sana hiki cheo, hapana. Hii ni mipango ya Mungu tu. Kwa hiyo wakati ukifika, njoni mchukue fomu ya ubunge.
Ili tuipambanie wilaya yetu. Atakayeonekana ana sera nzuri kupitia chama chetu cha Mapinduzi na kwa wananchi ndo atafaa kuwa nani? Mbunge. Sawa sawa, ndugu zanguni, cheo hiki hakina hati miliki. Na mheshimiwa diwani, naomba unisikilize. Watatokea watu wengi kuchukua fomu kwenye nafasi yako, usifikiri kwamba wanakuchukia sana. Nchi yetu ndo ilivyo taratibu zake. Nchi yetu haiongozwi kijeshi. Unapashwa wape nafasi vijana wachukue fomu ya udiwani pamoja na ubunge ili wapimwe. Wananchi hawa walio wengi ndo watatupima kwamba nani anafaa kuwa mbunge, nani anafaa kuwa diwani. Sawa sawa, ndugu zanguni Wananda. Kwa sababu isije ikabainika tu kwamba kwenye ubunge ni Maganga tu, hapana. Ama kwenye udiwani ni Mosi tu, hapana. Nafasi ya urais ndo tumekubaliana kwamba abaki mama peke yake, kwa sababu mama amefanya kazi nyingi na tena.